Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma imeipongeza Wizara ya Maliasili na Utalii kwa uwekezaji mkubwa uliofanywa katika hifadhi ya kisiwa cha Rubondo na Burigi Chato, ambapo kwa hifadhi ya taifa ya Rubondo kunafanyika ujenzi wa majengo matatu ya malazi ya wageni mashuhuri katika eneo la Kageia, na katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato kunafanyika ujenzi wa jengo la kutolea taarifa za hifadhi lango la Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu katika eneo la Katete. Miradi ambayo inagharamikiwa na serikali kupitia fedha za maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Zungumza baada ya ziara ya ukaguzi wa utekelezaji wa miradi hiyo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge alisema, tumekuja huku kwa maana kuona, na tunaposema kwenye kamati tuseme mambo ambayo tumeyaona wenyewe kwa macho. Uwekezaji huu katika hifadhi hizi ni wa kupongezwa mno. Serikali na wizara kwa ujumla tunaamini lile lengo la kufika watalii milioni 5 na mapato ya dola bilioni 6 ifikapo mwaka 2025 inakwenda kutimia. Awali akiwakaribisha hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini TANAPA Jenerali mstaafu George Waitara alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuelekeza fedha hizo katika kuimarisha shughuli za uhifadhi na utalii nchini. Sema shirika la hifadhi la taifa ya Tanzania TANAPA lilipatiwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 46 ili kutekeleza miradi mbalimbali katika hifadhi ya taifa ya Tarangire, Kilimanjaro, Mkomazi, Serengeti, Nyerere Burigi Chato, Katavi, Gombe na Saadani, ambapo hadi sasa shirika pokea fedha sawa na 100% ya fedha zote, ambapo hifadhi ya taifa ya Burigi Chato ilitengewa kiasi cha shilingi bilioni 1.1 na hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo kiasi cha shilingi milioni 545 kilitengwa ili kutekeleza miradi hiyo.